Mvua, mtazamaji, itaendelea kunyesha katika maeneo kadhaa ya nchi. Karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marko. Maeneo ya magharibi, maeneo ya Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi leo usiku. Maeneo ya kati, maeneo ya Nairobi na maeneo ya mashariki kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa leo usiku vilevile. Na tukiamka kesho asubuhi ni kwamba mvua itakayopishana na vipindi vya jua itanyesha katika maeneo ya Kisii, Kericho, Kisumu na viunga vyake. Mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa, hasa katika maeneo ya Malindi, Mombasa na Lamu. Maeneo ya Nyeri, Meru na Nairobi kunatarajiwa kuwa na manyunyu ya mvua ya hapa na pale. Kaskazini mashariki kutakuwa na hali ya mawingu sawia na maeneo ya ziwa Turkana. Na nyakati za alasiri ni kwamba maeneo ya Kisii, Kisumu, Kericho, Kakamega, Nakuru, Eldoret na viunga vyake kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu kadhaa na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Lodwar kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kaskazini mashariki kutakuwa na rasharasha za mvua na kupisha vipindi vya jua. Tuangazie viwango vya joto ambapo viwango vya joto vinaendelea kushuka na kufikia nyuzi 35 katika maeneo ya Mandera. Kaunti ya Nairobi itanakili kati ya nyuzi 25 na nyuzi 16. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi kesho inshallah, na kuacha na utabiri wa hali ya hewa katika ngazi za kimataifa. Alamsiki.